Katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Papa Pio wa Tano aliyejulikana kwa wakati ule kama Antonio Michele Ghislieri alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1504 huko Bosco Marengo ya Alessandria, kaskazini mwa Italia. Mwaka 1528 akapewa daraja takatifu ya upadre, akateuliwa na hatimaye kuwekwa wakfu kuwa askofu tarehe 14 Septemba mwaka 1556, huku akiongozwa na kauli mbiu ya kiaskofu, njia zangu zielekezwe ili kuitunza haki yako. Tarehe 15 Machi mwaka 1557 akateuliwa na hatimaye kusimikwa kama kardinali na Papa Paulo wa IV, na Mei Mosi 1572 akaitupa mkono dunia huku akiwa na umri wa miaka 68. Itakumbukwa kwamba Mtakatifu Papa Pio wa Tano alikuwa ni papa wa 225 katika kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu, utume ambao aliufanya kwa takribani miaka 6. Ndiyo maana mwaka 2022 Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya miaka 450 tangu alipofariki dunia. Anakumbukwa na Kanisa kwa mafundisho na ushuhuda wake wa maisha, kielelezo cha hali ya juu kabisa cha imani tendaji, kwa kujikita katika mwelekeo sahihi wa maisha, ukarimu na uwezo wa kuzaa matunda ya toba na uongofu wa ndani. Alisimama kidete kutafuta na hatimaye kuutangaza ukweli ambao ni Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Hii ni njia ya mfuasi misionari inayorutubishwa na mwanga pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu. Alitoa kipaumbele kwa katekesi makini, neno la Mungu na sala za Kanisa ili kupokea hazina tukufu ya neno la Mungu lililofunuliwa. Katika kipindi cha miaka 6 ya uongozi wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, alichapisha misala ya Kiroma kwa ajili ya ibada za Kanisa, sala za Kanisa yaani breviari, tafsiri mpya ya Biblia toleo la Vulgate, pamoja na sheria za Kanisa kama sehemu ya kumbukizi la miaka 450 tangu Mtakatifu Papa Pio wa Tano alipofariki dunia. Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 17 Septemba 2022 amekutana na kuzungumza na watu wa Mungu kutoka katika jimbo Katoliki la Alessandria lililoko kaskazini mwa Italia. Katika hotuba yake amekazia ukweli, umuhimu wa neno la Mungu na fumbo la Ekaristi Takatifu, sala, ushirika na sera makini pamoja na mikakati ya shughuli za kichungaji. Baba Mtakatifu anawataka waamini kuwa na mang'amuzi thabiti katika maisha na utume wao, daima wakitafuta kuufahamu, kuutangaza na kuushuhudia ukweli ambao ni Kristo Yesu. Upendo kwa Kristo Yesu umwilishwe katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kwa kutambua kwamba siri ya mafanikio haya imetunzwa katika vyombo vya udongo. Waamini wajibidiishe kushiriki kikamilifu katika karamu ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu ilikokutana na Kristo mfufuka katika maisha yao. Mtakatifu Papa Pio wa Tano alijibidiisha katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro kufanya mageuzi makubwa katika liturujia ya Kanisa na hatimaye kuboreshwa zaidi na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani unaokaza kwa kusema liturujia ni kilele ambacho kazi ya Kanisa inaelekea na papo hapo ni chemchemi zinamotoka nguvu zake zote. Maana bidii zote za kazi za kitume hukusudiwa ili wote waliofanywa watoto wa Mungu kwa njia ya imani na ubatizo wakusanyike pamoja, wamtukuze Mungu katika kanisa, washiriki sadaka na kuila karamu ya Bwana. Ni kwa njia ya liturujia waamini wanashiriki ule ukuhani wa wabatizwa wote na kukamilisha ndani mwao kile kinachopungua katika mateso ya Kristo Yesu. Kwa njia ya liturujia ya kanisa waamini wanapata neema ya kubeba ndani mwao misalaba ya maisha, tayari kumfuasa Kristo Yesu. Baada ya kushiriki karamu ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu, jumuiya ya Injilishaji inayojihusisha kikamilifu katika kumwilisha imani katika matendo kiroho na kimwili, kwa kufurahi na wale wanaofurahi, kuteseka na wale wanaoteseka, kwa kugusa mwili wa Kristo unaoteseka katika maisha ya wengine. Mtakatifu Papa Pio wa Tano katika maisha na utume wake alikazia umuhimu wa waamini kusali rozari takatifu sanjari na kujenga utamaduni wa kusali kama msingi wa shughuli zote za kimisionari. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema kuna haja kwa waamini kutekeleza kwa vitendo mafundisho ya mitume na ya Kanisa kwa kujenga na kudumisha ushirika, amani, upendo na mshikamano katika neno, sakramenti za Kanisa na matendo ya huruma katika ujumla wake kama ushuhuda wa umoja wa shughuli za kichungaji. Baba Mtakatifu anakazia kwa namna ya pekee kabisa uongofu wa kichungaji na kimisionari ili kuwashirikisha watu wengine zaidi katika maisha na utume wa Kanisa kwa kutambua kwamba waamini wote wanaitwa na kutumwa na kwamba umisionari ni changamoto ya daima ili kumwilisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa Kanisa. Lengo ni kujenga ushirika thabiti wa watu wa Mungu kwa ajili ya maisha na utume wa Kanisa.
È importante specialmente per voi cresimanti o cresimandi, perché la cresima conferma il battesimo.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wakati huo huo, Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 17 Septemba 2022 amekutana pia na wanafunzi wanaojiandaa kupokea sakramenti ya kipaimara kutoka jimbo Katoliki la Spoleto Norcia lililoko kaskazini mwa Italia na kusema kwamba kwa njia ya sakramenti ya kipaimara waamini wanatajirishwa kwa mapaji ya Roho Mtakatifu, hivi hulazimika kwa nguvu zaidi kuieneza na kuitetea imani kwa maneno na matendo kama mashuhuda wa kweli wa Kristo Yesu, kama ilivyokuwa kwa mitume wa Kristo Yesu, Maria Magdalena, Marta na Maria ndugu zake Lazaro. Waamini wanaweza hata wao kuongeza majina yao kwenye orodha hii. Maisha ya Kikristo yanajengwa na kusimikwa juu ya msingi wa sakramenti ya ubatizo. Kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, Mkristo anapakwa krisma ambayo inabubujika kutoka kwa Kristo mwenyewe, yule ambaye Mwenyezi Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kumbe sakramenti ya kipaimara inadokeza kwamba inathibitisha ubatizo na kuimarisha neema ya ubatizo. Kwa mpako wa krisma iliyochanganywa na manukato na kuwekwa wakfu na askofu mahalia, waamini wanampokea Roho Mtakatifu na hivyo hufanana na Kristo aliyetiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Hapa mwamini kwa njia ya sakramenti ya ubatizo anazaliwa katika maisha ya kimungu na hivyo anapaswa kuishi na kutenda kama mwana mpendwa wa Mungu ili hatimaye kuweza kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa ulimwenguni. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna kinachoweza kufanyika, kama ilivyokuwa hata kwa maisha na utume wa Kristo Yesu, na ndivyo ilivyo hata kwa maisha na utume wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wafuasi wa Kristo Yesu hata leo hii wako chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiunganishi cha mapendo kati ya Baba na Mwana. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kipaimara, waamini ambao ni viungo vya fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, wanampokea Roho Mtakatifu kadiri ya maisha na utume wao ndani ya kanisa. Hizi ni zawadi na karama za Roho Mtakatifu zinazowawezesha kulijenga fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, tayari kutoka kimasomaso ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa hotuba yake anawaalika waamini kutunza kumbukumbu zao za siku ya ubatizo, kwani huo ni mwanzo wa mchakato wa ujenzi wa urafiki na Mwenyezi Mungu sanjali na ujenzi wa ufalme wa Mungu. Waamini wajenge maisha yao juu ya mwamba thabiti ambao ni Kristo Yesu. Huu ni mwamba pia kwa ajili ya familia na medani mbalimbali za maisha. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco inayokazia neno la Mungu, fumbo la Ekaristi Takatifu, sala na ushirika, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Ewe Roho Mtakatifu, zawadi ya upendo wa kimungu, tunaomba, tunaomba tushukie, utujaze mapaji ya kimungu. Hekima na akili, zawadi ya upendo wa kimungu, shauri nazo nguvu, zawadi ya upendo wa kimungu. Ewe Roho Mtakatifu, Zawadi ya upendo